Habari ya asubuhi. Labda kwanza kabisa kabla sijasoma press release ya kwetu, napenda tu nichukue nafasi hii kwanza kujitambulisha kwamba sisi ni kina nani, tunatoka wapi. Nadhani mnafahamu kwamba tunatoka Sibuka, Star Times na Steps, lakini nianzie kushoto kwangu, labda jitambulishe mwenyewe.
Kwa jina naitwa Jonas Sabuni, ni assistant event manager kutoka Steps Entertainment.
Naitwa Moses Mwanyilu, ni afisa uhusiano Steps Entertainment.
Naitwa Awino Felix, meneja masoko Star Times.
Na mimi naitwa George Nangale, ni mkurugenzi wa Sibuka Media. Ndugu waandishi wa habari na wadau wa sanaa ya filamu nchini, kwanza napenda niwashukuru kwa kuitikia wito wa kufika hapa kama tulivyokuwa tumeutoa, na madhumuni yetu ni kutambulisha rasmi kwa umma, niamini waandishi wa habari mtafikisha hii message kwa umma kwamba makampuni haya matatu, Sibuka Media, Steps Entertainment ambao ni wasambazaji wakubwa wa filamu Tanzania, na Star Times ambao ni kampuni ambayo inasambaza taarifa za ving'amuzi kwa kutumia king'amuzi cha Star Times, pamoja na sisi wenyewe Sibuka Media ambao ni chombo cha habari, tumeanzisha programu mpya ambayo inaitwa Inabamba ni Bongo Movie Bandika Bandua. Hii ni program ambayo kwa ujumla itakuwa unaipata kupitia kingamuzi cha Star Times kwenye channel ya 111. Kingamuzi hichi, channel hii inaitwa Sibuka Maisha. Sasa kwa sababu ya ushirikiano wetu na Steps itakuwa inaitwa Sibuka Maisha Steps. Cha tofauti kinachokuja sasa ni kwamba tutakuwa tunatoa movie mpya za bongo, za kibongo ambazo maarufu zinaitwa Bongo Movie. Kila wiki tutakuwa tunatoa release ya movie mpya ambayo haijaenda kwenye DVD. Kwa kawaida toka tumeanza shughuli hizi za kutengeneza hizi Bongo Movie zimeanza, Watanzania tumezoea kununua kutoka kwenye DVD. Ni mara chache sana utaona hizi filamu utaziona kwenye television au kwenye screen za sinema. Kwa sisi kwa kushirikiana na wenzetu tutaanza kutoa hizo new release au matoleo mapya ya Bongo Movie katika television yetu au katika channel yetu kwa ujumla kabla ya kumfikia mtumiaji wa DVD. Lakini pia tutaonyesha zile movie zingine ambazo zilikwisha pendwa huko nyuma, zilikwisha zoeleka na zina wasanii maarufu mbalimbali ambao wengi mnawafahamu. Kwa hiyo ni program ambayo ni mpya na haijapata kutokea. Inabamba ni program ya aina yake hapa nchini, ni ya kwanza ya aina yake, na itaanza rasmi tarehe 29 siku ya Ijumaa, ambapo watumiaji kama nilivyosema wa Star Times wataweza kutazama Bongo Movie hizi. Tumefikia uamuzi huu kwa sababu gani? Tumefikia uamuzi huu baada ya kuona kwamba kuna ombwe au kuna gap ya kuzifikisha hizi Bongo Movie kwa Watanzania za uharamia dhidi ya kazi za wasanii. Nafahamu kwamba serikali yetu sasa hivi inasimamia hilo, kutaka kumnufaisha msanii ambaye anashiriki katika kuzalisha hizi Bongo Movie. Tunaamini kwamba Watanzania wangependa kuona hizi movie za Kitanzania kupitia runinga zao nyumbani zikipewa kipaumbele au zikipewa nafasi kubwa. Tutakubaliana kwamba katika television zetu nyingi za nyumbani movie zilizoko tunaziona ni za nje. Sibuka inataka kuona kwamba kazi kubwa inayoonyeshwa kwenye television inakuwa ni kazi ya Watanzania, kwa maana ya hizi Bongo Movie zionyeshwe kwa wingi. Kwa hiyo tunatarajia kutenga takriban masaa 10 mpaka 12 kila siku Kwa ajili ya hizi Bongo Movie, kwa sababu Steps wana stock kubwa ya hizi Bongo Movie za kutosha, na kila wiki wanaendelea kuzalisha Bongo Movie mbalimbali ambazo zinatuvutia.
Sana kazi za nje kuliko za kwetu. Kwa hiyo hizi kazi zetu zikianza kuruka kwenye TV za ndani, maana yake tayari tuna uwezo sasa wa kulichukua soko letu la ndani ambalo lilianza kupotea, watu walikuwa wanakimbilia kwenye sinema za nje za Kikorea na nini.
Naitwa Mwanaheri Ahmadi, ni Bongo Movie actress. Nimecheza filamu ya Mwanaheri, Pumu, Makusaro na zinginevyo. Nimefika hapa leo katika hii Habari House kwa sababu ya kuja kusupport hii program ambayo imeanza na Steps pamoja na Sibuka.
Kwa hiyo faida nyingine ni kwamba mikataba yetu sisi inaenda
It's a very good and nice program, ndio maana nimefika hapa, sababu itafanya sisi movie zetu kuwafikia wale watu ambao hazikuwahi kuwafikia kupitia Sibuka.
kuboreshwa kutoka tulipokuwa, na tayari tumezungumza na watu wa Steps, tumefata, tumekaa nao. Kama mimi nimejiridhisha kwamba natoka kiwango nilichokuwa nauza na kwenda kiwango kingine, kwa sababu na wenyewe wanapata kitu kingine kutoka kwenye TV.
It's very easy kuangalia movie kwenye Sibuka and not kuchukua CD kuiweka na kuniangalia mimi. Yaani automatically tu umewasha TV unakutana naye.
Kwa hiyo sisi kwetu ina faida hiyo, wala sio kitu kibaya.
Kwa hiyo itanitangaza mimi na wasanii wenzangu kwa ujumla na filamu zetu za kibongo zaidi tofauti na vile ilivyokuwa.
Tunawaambia nini sasa mashabiki na wasanii wote kwa ujumla? Mashabiki wangu na mashabiki wa filamu na wadau wa tasnia ya filamu watapata hiyo channel ya Sibuka ambapo zitaanza kuonekana filamu zetu.
So I'm very happy. You know, promotion is very good, well and nice kwenye business.
Lakini kitu kizuri zaidi, filamu ya kwanza itakayoonekana ni This Is It ya Kanumba.
Kwa hiyo mimi kama msanii, the way nitakavyozidi kuonekana, nitakavyozidi kuwa promoted na Sibuka through Steps, nitakavyozidi kufahamika, itaniletea mimi matangazo.
This Is It kwa Watanzania ama watu wasiojua, ndio filamu ambayo mpaka leo Tanzania hakuna filamu imevunja mauzo yake. Ni filamu nzuri alifanya Steven Kanumba, ndio itakuwa sinema ya kwanza kuonekana kwenye ikaandika barua ya Sibuka TV.
Matangazo pia it's nice katika kazi zetu. Itafanya mimi nizidi kuonekana. Ujue jina ni kitu kikubwa sana.
Kwa hiyo mashabiki wa filamu na wadau wajitokeze, watuunge mkono.
Itakaponipa mimi jina itanipa vitu vingi sana. So it's very benefited to me and my fellow actors and actresses.
Hii ni sehemu yetu, ni platform yetu, ndio mahali ambapo tunaweza kuonyesha kazi zetu.
Na movie tano ambazo tatu I'm the producer na nimecheza humo, yani nimeproduce mwenyewe, na mbili from other companies. Yes, nimeproduce movie ya Pumu, Makusaro na movie ya Mwanaheri ambayo imesambazwa na Steps this month. Then nikacheza movie ya Mdau, ndo movie yangu ya kwanza kutoka Prince Romi, na Akili Nyingi kutoka Prince Romi pia.